Natumai umzima wa afya buheri, mtazamaji wa chanela yetu za JoFa Media. Popote unapotutazama ulimwenguni, hatuna budi kukusalimu huku tukikutakia uweze kuungana tena nasi katika matangazo ya leo. Tunakutangazia toka DRC. Chanela hii ni mojawapo ya chanela zinazokupatia fursa kujua mambo yanayopitika ulimwenguni katika kona mbalimbali. Mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mashariki mwake, tuweze kuanza na habari za mkataba wa kijamii kati ya wagombea na wapiga kura umeanzishwa hivi punde na vuguvugu la raia la Pona Kongo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika mjini Bukavu. Fiacre Kalumuna anafahamisha kwamba mkataba huu wa kijamii unalenga kuleta wagombea au viongozi watakaochaguliwa ili kukidhi mahitaji ya kimsingi ya kijamii ya idadi ya watu na siyo kujitajirisha kutokana na pesa za walipa kodi wa Kongo.
Et 71% pensent que la mise en
Mkataba huu wa kijamii unachukua mahitaji ya idadi ya watu kuhusiana na viongozi waliochaguliwa au wagombea ili kuutangaza litakuwa ni swala la kuingilia kati kwa ajili ya faida ya DRC. Harakati ya raia ya Pona Kongo pia inatoa yale wasioona mazuri kwa wagombeaji wote ambao hawaheshimu ahadi zilizomo kwenye mkataba wa kijamii. Fiacre Kalugusha kutoka Kongo Tolengi anahakikisha kwamba ahadi zinazojumuishwa katika mkataba huu ni kwa ajili ya maslahi ya jumla ya wakazi.
sociale qui sera signée entre nous peuple et les nchi. Na tunadhani kama wakubwa wa nchi wataweza kuifanya kama nyinyi mnakubali kuivulgariser na kuijulisha, lakini kupembeni ya mama mwewe mtakuwa mnafanya, tutafanya ambao wanaita ma flash mob wala ma tribune d'expression populaire ndani ya makata. Tunatia accent particulier kwa étudiants kwa sababu wanakuwa na influence ya kabambi kuwezabo wanafunzi na ma communauté, nao tutaenda kuwakutana kuambia juu ya hii contrat social makusudi waweze kuiongelea wa kuambia watu wengine ili iweze kufikia watu wote. Tuna
Miongoni mwa ahadi katika mkataba huu wa kijamii tunaweza kutaja dhamira ya kupambana na mfumo wa uporaji, kuweza kuwakatisha tamaa wanasiasa wote wanaotumika kwa faida yao, lakini pia kupambana dhidi ya rushwa na masuala mengine mengi.
chose pour la RDC. 5% des Congolais consultés pensent que depuis 2006, la majorité des
Tukiachana na habari za asasi la raia, tuweze kugusia habari za siasa. Ni kwamba na Maziha na Bachoke Patrick, kiongozi wa wakfu wa Patrick Bakawabana na mtendaji wa chama cha siasa mjini Bukavu, amefunga upanuzi wa taasisi ya mafunzo ya ufundi wa Patrick Bakawabana katika manispa ya Bagira, tukiwa eneo la Mulambula. Hii ni kwa lengo la kuruhusu wakazi wa Bagira kufaidi na mafunzo ya bure yanayotolewa kwa wakazi. Kimefanyika Jumatano hii Septemba 27. Ufugaji wa taasisi hii ya mafunzo ya kitaaluma utafanya wakazi wa eneo hilo kujitegemea kupitia mafunzo ya ukataji na ushonaji, udereva wa magari na mengine. Akiongozana na Dorcas Rwagaza, kiongozi wa senta hiyo ya majifunzo, na Mazia na Bachoke Patrick, mtendaji mkuu wa ANCE, alikata utepe kama mfano wa ishara mbele ya wakazi wa eneo hilo. Akiangazia maendeleo, Patrick Bakawabana anaahidi kuendelea na uwekaji wa upanuzi katika viungo vingine vya eneo la Bukavu ili kupambana na ukosefu wa ajira.
Asante sana. Juste kurappeler kama hii ni centre tu ya saba tunafungula na ni mu cadre tu ya kuencadrer jeunesse na kuwaformer makazi kufatana na demande ya population ya Chikoni na précisément na wa bakaji Mukenye, tulidécider kufungula centre hii.
Suala la furaha kwa wakazi wa eneo hilo ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa kusimikwa kwa taasisi hii ya mafunzo ya kitaaluma katika eneo lao.
Tuna moyo wa shukurani sana sana kwa siku ya leo. Siku ya leo tulikuwa naichunga sana kwa bidii na Mungu alipenda tuione. Mumaisha pale wakupatie samaki, wao wanakufundisha gisi ya kuloa samaki.
Mgombea kwa ubunge wa kitaifa hapa Bukavu na Mazia na Bachoke Patrick, kiongozi wa Fondation Patrick Bakawabana, ni mtendaji ndani ya chama cha siasa cha ANCE, ni chama kinachounga mkono ugombea wa rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kwa muhula wake wa pili. La ziada sina, mtazamaji wa chanela za JoFa Media. Hapo ndipo matamatisho ya Dira Swahili toka chanela yako. Mungu akubariki uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.